Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ni tarehe 16 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya, lakini pia usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikia na kukitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na bila kupoteza wakati tunaanza udukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi. Licho habari iliyopewa kipaumbele ni serikali zito ngoma ngumu, ni kuhusu sakata la kung'olewa Profesa Sadi kabla ya muda wa kustaafu. Jaji Feleshi aeleza kuitaka rufaa ya hukumu iliyosema katiba ilivunjwa, wakati Zitto akijiandaa kurudi kortini kutaka uteuzi wa CAG Kichere utenguliwe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika ajali ya balozi Mushi yazua sintofahamu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika viongozi wa CWT wazidiana kete kikao cha vunjika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Muuaji awataja washirika wake, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Samia Biden wakutana, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwananchi limeandika mwanafunzi UDOM ajirusha gorofani kisa kuchoshwa kurudia mitihani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Mboya rejea ataja mikakati, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tunatazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mishahara mipya ya waibua walimu, wampongeza Rais Samia kwa kuongeza mishahara baada ya kusota miaka 6, washauri utaratibu huo uendelee kila mwaka kuepuka mlundikano. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mabehewa mapya yaanza safari, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yazidi kumwagiwa neema, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika Ndejembi awahimiza uadilifu watumishi, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siri ya walimu mikopo umiza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Majaliwa awaanika vigogo awakabidhi TAKUKURU, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Bilioni 697 World Bank kuongeza maji nishati vijijini, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe Ijumaa ya leo limeandika balozi wa Tanzania Australia alivyoteketea kwa moto ajali ya gari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Yanga yakiri ipo kundi gumu CAF, habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Linalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni TAKUKURU polisi sasa kazini, wizi mitihani ni agizo la makamu wa rais Dr. Mpango ili kuwabaini wanaohusika, walimu wanaonyanyasa wanafunzi kingono nao watangaziwa kiama. CCM kusimamia serikali kuhakikisha madeni ya walimu yanalipwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika TRC yaja na mikakati mipya usafiri, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika onyo kali kwa wapandisha bei za bidhaa mwisho wa mwaka, habari katika ukurasa wa 3. Siri iliyojificha ndani ya tangawizi, habari katika ukurasa wa 18. Balozi wa Tanzania nchini Australia afariki dunia, habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Rais Samia apongezwa ujenzi wa madarasa, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na wazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Hemedi asisitiza kasi ya uwajibikaji, afanya ziara Zeko asema mambo hayapo sawa, habari katika ukurasa wa 2. Zanzibar Leo limeandika Rais Samia amwagiwa sifa miradi ya maji vijijini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri aagiza utekelezaji maazimio ya jukwaa la wasaidizi wa sheria, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Zanzibar Leo limeandika Jamii yatakiwa kufanya mazoezi kuimarisha afya, habari katika ukurasa wa 4. Wizara ya Afya yatafiti dawa za kienyeji kutibu shinikizo la damu, habari katika ukurasa wa 4. Marekani imejitolea kwa Afrika, Biden, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa sijaridhishwa na miradi ya afya Sumbawanga, agiza TAKUKURU iharakishe uchunguzi wa matumizi ya fedha katika miradi hiyo, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yatimiza ahadi kuimarisha usafiri wa treni nchini, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Jamvi la Habari inatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Ijumaa ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwe michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba tumewasikia Mgunda Shabalala wafunguka chama huyo mapema. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni ligi kuu bara, Geita vs Simba, mchezo utakaopigwa Disemba 18 saa 10 kamili jioni CCM Kirumba. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga Sports Club yafunga busta Mayele FA wakoleza mzuka Zahera. Hakuna kichwa habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni ligi kuu bara, Yanga vs Polisi Tanzania, mchezo utapigwa kesho Jumamosi saa 1 kamili usiku uwanja wa Mkapa. Vigogo Simba Sports Club bado siku tatu, habari katika ukurasa wa 3. Yondan awavuruga vigogo Geita Gold, habari katika ukurasa wa 7. Vita ya Messi na Mbappe ni fainali Argentina versus Ufaransa Disemba 18 saa 12 kamili jioni uwanja wa Lusail Icon. Lakini pia gazeti hili limeandika Simbu aikamua Multi Choice, tetesi za usajili, Master Prisons kuoga noti, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. TPL leo Ijumaa ni Mtibwa versus Namungo, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni Manungo Complex. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Kata kiwe michezo na burudani, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Champion Ijumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kwani vina muda chama la Simba CAF hili hapa, bosi eleza mapya dili la Manzoki, amgusia Bubusi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Nabi acharuka atembeza mkwara kambini Yanga Sports Club, Saido Simba mbona freshi tu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Sports Club yawapoteza Waarabu CAF, Argentina versus Ufaransa fainali ya rekodi kombe la dunia, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kisa CAF, Yanga ya badili gia angani, habari katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Ijumaa ya leo kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.